Sasa ninataka niwapitishe, na ndivyo ndege yetu inaanza kuondoka. Hapo kuna kiwanja cha ndege
Kipo
kinaitwaje?
kwa Ubaruku pale.
Ubaruku, eh?
Estate.
Ubaruku Estate.
Yeah.
Kwa hiyo ndege yetu sasa iko Ubaruki Estate, iko tayari kwa ajili ya kuruka. Kwa hiyo kila abiria hapa ajifunge mkanda kwa ajili ya ndege yetu inataka kuondoka sasa. Maana yake mafunzo yetu yanaanza. Amen.
Amen.
Mafunzo yetu yanaanza sasa rasmi. Lakini kabla hatujaingia ndani kabisa kuweza kufahamu ni vitu gani ambavyo tunajifundisha, kwanza kabisa wewe ujitambue wewe kama mjasiriamali. Labda tuweze kupata picha ndogo. Je, mjasiriamali ni nani? Mjasiriamali ni mtu aina gani? Hebu tufikirie kichwani kwamba mjasiriamali ni mtu aina gani? Mjasiriamali ni msakatonge? Mjasiriamali ni mpambanaji? Je, mjasiriamali huyu ni mtu aina gani? Naomba mikono. Naomba mikono niweze kujua. Karibu, karibu.
Mjasiriamali ni mpambanaji anayehangaika kuhangaika biashara yake ndogo ndogo hizi, maandazi, kuuza vitumbua au nini, kujilimia mboga mboga ndogo ndogo hizi, kilimo cha mboga mboga za bustani, hiki kupata 200 200, naona ndio ujasiriamali.
Na humu ndani tupo katika ulimwengu wa pamoja. Bwana Yesu sana. Tuko katika ulimwengu wa pamoja. Maana yake Mungu katika kutuumba ametuumba binadamu wa aina tofauti tofauti. Mungu jinsi alivyotuumba sisi, ametuumba kama vile maua yaliyoko kwenye bustani, na maua haya yana rangi tofauti tofauti, kwa hiyo yanakuwa yanapendeza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kundi la viziwi. Bwana asifiwe sana. Hili ni Mungu ambalo ameliumba kundi la viziwi, lakini amewaumba watu wenye ulemavu wa viungo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameliumba hili kundi. Haya yote ni maua na Mungu anafurahia sana kuyaona haya maua. Lakini ametuumba sisi watu ambao wenye viungo vilivyokamiliwa, lakini sisi tunaitwa watu wenye ulemavu watarajiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika utofauti huu Mungu anafurahi sana. Kwa hiyo tayari katika nitaka kuambia kwamba tutapokuwa tunashangilia au tunapiga makofi, basi tutakuwa tunafanya kwa hivi. Tunakuwa sasa tunajumuika, kwa sababu viziwi wao hawawezi yaani kiutamaduni wao hawapigi makofi. Unaona, kiutamaduni wao wanashangilia, yani ukifanya nao mikono hivi ndivyo wanakuwa kama wamepiga makofi. Kwa hiyo sisi sote sasa tupo katika ulimwengu mmoja. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kuna wakalimani wapo hapa na kuna walimu wetu, kama tumemsikia mkurugenzi wetu ni kiziwi. Kwa hiyo tunakuwa katika ulimwengu wa pamoja. Sasa tumeanza na kutafakari, kuleta tafakuri, mjasiriamali ni mtu aina gani? Sasa katika kujiuliza kichwani mwako tumeshapata tafsiri hapa. Tafadhali utapokuwa unasimama utakuwa unajitambulisha na jina lako. Wewe ni nani? Unaweza ukajitambulisha jina
Frank Sylvester Mkoneko.
Frank. Basi mimi nitakamata jina la Frank. Frank ametuambia kwamba mjasiriamali ni yule mtu ambaye anafanya biashara ndogo ndogo. Amechukua mboga sokoni, amechukua mboga ameenda huku mnadumula au mnatumia lugha gani huku? Mnajumla au mnadumula?
Tunajumua.
Mnadumua.
Tunajumua.
Unajumua. Kwamba mjasiriamali ameenda kwa mkulima kwenda kujumua, na yeye baada ya kwenda kujumua anaenda kuuza ili apate faida. Bwana Yesu sana. Si ndivyo hivyo Bwana Frank ambao umezungumza? Ehe. Tupate tafakuri nyingine. Mjasiriamali ni mtu wa aina gani?